Jina langu Dr. Ntuli Kapologwe, kwa sasa ni mkurugenzi wa huduma za kinga Wizara ya Afya, lakini nafurahi na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba kupitia mkutano wa mawaziri wa Jumuiya ya Afya ya Afrika Mashariki, ya Kati na Kusini mwa Afrika, leo nimeweza kuchaguliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa jumuiya hiyo ambayo kwa kifupi inaitwa ECSA. ECSA ni jumuiya ya masuala ya afya iliyopo Mashariki, Afrika ya Kati na Kusini mwa Afrika, ambayo kwa sasa ina takriban ya miaka 51 kwa sababu yenyewe ilianzishwa rasmi mwaka 1974. So nipende kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia nipende kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye aliweza kutoa ridhaa na kibali kupitia waziri wetu wa afya, Mheshimiwa Jenista Mhagama, ili niweze kugombea nafasi hii. Sasa majukumu nitakayokuwa nayo kwa upande wa ECSA ni kutengeneza sera za kikanda kwa maana ya nchi tisa, ikiwemo Tanzania, Malawi, Lesotho, Eswatini, nchi ya Kenya, nchi ya Uganda, Zambia, Zimbabwe pamoja na Mauritius. Lakini pia kuhakikisha kwamba kutafuta rasilimali mbalimbali ili kuweza kukabiliana na masuala yote yahusiayo afya, masuala yahusiayo na lishe, ustawi wa jamii na mambo mengine mbalimbali. Labda changamoto kubwa ambayo ipo hivi sasa ni swala zima la magonjwa ya mlipuko. Kama mnavyofahamu kwamba virusi au bakteria havitambui mipaka, vyenyewe vinaweza kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Makao makuu ya ECSA yapo Arusha. Kwa sasa kuna ofisi ziko pale Njiro, na Watanzania ambacho watanufaika nacho kikubwa ni uwepo wa sera za kikanda na pia uwepo wa kiongozi ambaye anajua masuala mbalimbali yaliyopo katika nchi ya Tanzania na nchi nyingine ambazo ni wanachama wa eneo hilo, na hivyo kusaidia kuhakikisha kwamba mikakati yote tutakayokuwa tunaitengeneza ni ile ambayo inalenga hali halisi ya changamoto zilizopo katika nchi ya Tanzania na nchi 8 za kanda ya ECSA. Asante.